Mimi ni Abbas Pira, ni mchambuzi wa football. Leo tutaongelea game ya AFCON final 2019, Senegal versus Algeria. Ukiangalia Algeria, ukiangalia ball dribbling control, ambayo ni control ya dribbling, tunasema ball dribbling control ya Mahrez na wachezaji 11 ni nzuri, except goalkeeper. Ukiangalia pia ball passing, ambayo ni passing ya Algeria ni nzuri. So hawana dribbling control problem, unaona. So hiyo ni jambo zuri. Hawana technical error. Na hata ukiangalia leg power, leg power ni nzuri, wanajua kupiga kwenye power shooting, unaona. Lazima uwe na leg power kuweza kuwa na power shooting. Lazima kuwe na power za miguu kuweza kupiga shoot, sababu goli alilofunga Mahrez against Nigeria alitumia leg power, unaona, na akatumia shooting skills na akatumia tactical free kick, free kick ya kifundi, unaona. So haya mambo yote ni ya tactical na technical, ni mambo ya kiufundi sana, in deep, unaona. Na hata ukiangalia kuna kitu tunasema one touch finishing under pressure, one touch finishing under pressure ya Mahrez, ya striker wa namba 9, namba 10 ni nzuri. Tunasema one touch finishing under pressure ni nzuri, na ukiangalia finishing crosses ya Algeria ni nzuri pia, na kuna kitu tunasema successful finishing imekuwa nzuri kutoka game ya kwanza. Nafikiri kwa against Kenya, against Senegal na against Tanzania zimekuwa nzuri sana successful finishing yao kwenye attacking play na attacking position. Kuna kitu tunasema finishing from a turn, imekuwa nzuri sana ya Mahrez, imekuwa nzuri. So nafikiri wako vizuri sana kwenye finishing. Finishing speed yao ni nzuri, finishing skills yao ni nzuri, tactical finishing yao ni nzuri. So successful finishing imekuwa nzuri sana ya Algeria. Ukiangalia kwa kitu tunasema speedy attackers, washambuliaji wao wana speed sana kwenye attacking position, umeona. Na so ukiangalia speedy attackers inasaidia sana kuwa na finishing speed nzuri, umeona, kwa sababu unakuwa na speed kuingia 18, unaona. So wako vizuri, na hata ukiangalia kuna kitu tunasema attacking run of play, wako vizuri pia, na finishers ya Mahrez kama nilivyokuambia ni nzuri. Kuna kitu tunasema long distance shooters, kupiga mashuti mita mirefu ya Algeria ni nzuri sana, unaona. Na kuna kitu tunasema crossing under pressure na finishing under pressure ya Algeria imekuwa nzuri sana tournament nzima. Ukiangalia Mahrez pia, na kuna mchezaji wao mmoja alitufunga Tanzania, namba 10 na namba 7 nafikiri cheza na Police, jina lake kidogo silifahamu. Kuna kitu tunasema direct score corner, kupiga kona moja kwa moja ya Mahrez ni nzuri, ya mchezaji wao mmoja wa 11 kama sikosei, wako vizuri. So unaona direct score corner wako vizuri, tactical finishing yao wako vizuri, umeona, na tactical free kick unaona wako vizuri sana. So kwa zile free kick na corner wako vizuri sana Algeria. Na kuna kitu tunasema finish with header, kumaliza kwa vichwa wako vizuri Algeria. Na ukiangalia pia kuna kitu tunasema shot at the goal after dribbling wako vizuri, na shot at the goal with the second touch wako vizuri, na shot at the goal after give and go passes wako vizuri, ambayo ni 1-2 passes. Ukiangalia pia individual attacking yao ni nzuri, attacking with midfielders ni nzuri ya Algeria. Brilliant individual play ya ile mchezaji wa namba 7 yao alifunga goli mbili nafikiri, ya moja mfupi mfupi anacheza Napoli. Individual play yao ni nzuri. Kuna kitu tunasema protecting the ball and dribbling, wanajua kuprotect Ule mpira usitoke mguuni na kudribble, wako vizuri sana. Na hata ukiangalia warm up yao ya technical tactical ya Algeria ni nzuri sana. So nafikiri Algeria ni timu ambayo imekuwa na consistency nzuri ya winning run, unaona. So nafikiri itakuwa game nzuri, itakuwa final nzuri, na hata ukiangalia pia ile consistency ya individual players imekuwa nzuri, ya Mahrez ya namba 11, namba 9, namba 10, namba 7 ya Algeria imekuwa nzuri sana. Ukija kwa Senegal kuna kitu tunasema the importance of passing, umuhimu wa passing. Senegal wamezingatia sana. Ukiangalia through passing, cross pass, passing decision, passing speed, passing confidence, short passing, defensive passes, midfield passing, pass timing, corner passing, chest pass, pass communication imekuwa nzuri sana. So ukiangalia passing game yao ya Senegal ni nzuri sana, unaona. Sasa ndio maana nimekwambia the importance of passing ya Senegal ni nzuri, na hata ukiangalia kuna kitu nasema goalkeeper how to catch crosses, goalkeeper yuko vizuri kwenye crossing. So unaona kama Senegal team performance in soccer imewapa team success in soccer, performance yao imekuwa nzuri na wamepata success, wamefika finali, unaona. So unaona kama toka pre-season zao technical training, tactical training imekuwa nzuri, so technical mistakes imepungua sana. Lakini pia ukiangalia nini Senegal, kitu ambacho lazima ukumbuke pia ni football development program ambayo nitazielezea hapa. Ukiangalia unajua wao wana football investment kubwa ambayo kuna kitu tunasema technical soccer development imekuwa nzuri sana kwa sababu wameinvest sana, na hata ukiangalia kuna kitu tunasema developing young players imekuwa nzuri. So football development program imekuwa nzuri sababu investment ni kubwa, umeona. Na hata ukiangalia kuna kitu tunasema development of dribbling in talented youth soccer players age 12 mpaka 19. Sasa nimeongelea kuhusu dribbling, development of dribbling in talented youth soccer players kwa sababu dribbling ndo unapoanza kucheza, unaona. Sasa wao wameanza ku develop young players, wameinvest sana, umeona, ndio maana success yao pia ni kubwa, umeona. Na hata ukiangalia kuna kitu tunasema lazima uwe na investment kubwa kwenye football development program kupata future performance, umeona. Sasa kuna kitu tunasema ukirush development, umeona, unapata problem kwenye future performance. Nikimaanisha rush development inamaanisha hauwekezi inapotakiwa, unalazimisha development. Matokeo yake unakuwa na future unakuwa na problem ya future performance, unaona, kwa maana talent utakayoikuza inakuwa ina matatizo. Mtu mchezaji anafika hana dribbling nzuri, hana ball control nzuri, hana tactical finishing nzuri, umeona, hajakula hali vizuri, umeona. So lazima uwekeze vizuri na usirush development kuweza kuondoka kwenye problem ya future performance, unaona. Na hata ukiangalia nani hawa Senegal pia ukiangalia wame ile talented football players yao ni nzuri kwa sababu the investment yao ya football development wameinvest kwenye sehemu tofauti tofauti. Wana agents wa kutosha ambayo ni organization of football agents. Wana academies nzuri, wana academy partnership nzuri, wana football lifestyle nzuri, wana international camps, international friendly, international tour, na wana invest pia kwenye world class coaches, unaona. So ndio kitu ambacho imesababisha mpaka Senegal kufika hapa. Lakini pia ukija kwenye mambo ya kiufundi, ukiangalia Senegal kuna kitu tunasema the midfield is the heart of the team. Playing the midfield requires stamina, ability to play under pressure. Sasa unaona nimekwambia kama playing the midfield Requires stamina, ability to play under pressure. So unaona kama midfield yao iko vizuri sana, unaona, na kuna kitu tunasema the midfielder must be quick in controlling the ball, preparing it and passing it accurately. So midfield yao imekuwa nzuri sana. So midfield control yao ya Senegal ni nzuri. Sababu gani? Kama nilivyokuambia mwanzo, the importance of passing. Ukishakuwa na the importance of passing nzuri kwenye midfield, kwa maana midfield control nzuri, na kama ukishakuwa na midfield control nzuri, kwa maana attacking control yako ni nzuri, na kama attacking control yako ni nzuri, kwa maana game control yako ni nzuri, na kama game control yako ni nzuri, kwa maana team performance yako ni nzuri na team success yako ni nzuri. Unaona? So nafikiri itakuwa game nzuri na naamini kama kwangu mimi bingwa nimetabiri hivyo kama nafikiri consistency ya Algeria ni nzuri ya individual players na team performance na team success. So nafikiri kwangu mimi bingwa atachukua Algeria.